GB64, mambo vipi, kwema?
Ah, kwema kabisa.
Kafu wamewafungia CS Sfaxien kucheza bila mashabiki kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Simba kwa kosa la kufanya vurugu katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kipanya33.
Umeipokeaje hii?
Ndo wale mashangingi wanaongeaongea ujinga juu ya Simba wajue kwamba Simba ina uongozi uliokuwa bora, Simba ina mashabiki bora.
Umepigaje hapo?
Sisi hatukufanya fujo kama walivyokuwa wanapublish
Mashangingi hao ni akina nani?
watani wetu upande wa pili.
Baada ya Simba kupata goli dakika za jioni, ilikuwaje mkang'oa viti badala ya kufurahia ushindi wa kupata alama tatu muhimu?
Walikuwa wanapublish kwamba Simba kang'oa viti, lakini sisi tuliwaambia kwamba Simba hakufanya fujo, wale jamaa ndo walofanya fujo.
Kisugu, siku ile ambao Simba wanacheza mchezo dhidi ya JKT ilionekana KMC wanafanya mazoezi asubuhi kabla ya mchezo wa Simba. Inakubalika hii kisheria?
Vita imekuwa kubwa. Asubuhi mmeona historia iliyotokea katika uwanja huu wa KMC. Hapa lazima tupaseme, tukikaa kimya watu tuzoea, kwa sababu siku zote wanasema ongea na aliyemtuma paka, usimlaumu paka aliyetumwa. Na waomba sana bodi ya ligi, Almas Kasongo anafanya kazi nzuri, sio wakiendelea kulikalia kimya hili lililofanyika leo katika uwanja wa KMC, ubora wa ligi yetu unaweza kufanyaje ukapotea.
Kaka, hivi ni kweli Simba ndio waliofanya vurugu na kung'oa viti uwanja wa Benjamin Mkapa?
Simba ndio klabu ambayo ina mashabiki bora katika ukanda wa Afrika na tunzo tunayo. Mshabiki bora anaenda kufanya vurugu. Inawezekana kuna mtu kajivalisha koti la Simba akiwa yeye paka.
Okay, unamaanisha ni kama huyu mwana Yanga anaovaa jezi za Simba na kujinasibisha na klabu ya Simba.
Yanga kalogwa. Ikitokea mechi nyingine za kimataifa zinafuatana, Yanga walinde uwanja. Wananchi lindeni uwanja, wananchi nyie ndio mnaipeperusha bendera ya Tanzania, lindeni uwanja huu, otherwise mtapigwa na mechi ijayo na mechi ijayo na mko bora. Haki ya Mungu, mimi leo imeniuma sana. Kwa nini tunawahujumu? Wanakosa gani?
Hey! Hey!